Twenzetu Camping na Tecno Camon 17 Commission. Njoo ununue simu yako sasa na ujishindie tiketi yako.
Yes, the waiting is over na tayari Ali Salehe Kiba, CEO wa lebo ya Kings Music, ameachia ile movie ambayo alituahidi. Yaani ni video ya muziki wake lakini ni mithili ya movie. Hichi ndicho ambacho alikisema mwanzo, yani itakuwa ni kama movie ya mwaka hivi juu ya wimbo wake wa SALUTE aliofanya na Rude Boy, moja kati ya mapacha wale wa P Square. Karibu sana kuweza kufahamu hii story kwa undani na tuichambue kabisa hii video yote ya SALUTE, jinsi ambavyo ilivyo ndani, story ya ngoma yenyewe na utunzi uliotumika humo ndani ni kitu kikubwa sana. Big shout out kwa Tecno Mobile Tanzania, lakini pia Lifeline Technology, hawa ni wauzaji wa laptops pamoja na kompyuta za aina mbalimbali. Wameendelea kutupa shavu la kutosha sana. Mimi naitwa Amirado, karibu sana. Bwana, sasa leo kwenye eTrend tumeona tuchambue hii ngoma ya Alikiba ambayo yeye mwenyewe mwanzo alituambia hii ngoma itakuwa video yake ni kama movie. Hichi ndicho ambacho alikuwa ametuambia, si ndio? Sasa siku ya leo aliahidi ataiachia video ya wimbo wa SALUTE akiwa amemshirikisha Rude Boy, na hichi ndicho ambacho kimetokea, ametimiza ahadi yake. Video inaanza ni kwamba huyu jamaa Alikiba yuko na Rude Boy, ni wanajeshi, sawa? Ni wanajeshi, lakini kama tulivyoona kwenye zile posti za kama kuipromote ngoma na nini, ni kwamba walikuwa wamevaa kijeshi. Kwa hivyo kila mmoja akawa yuko aware kwamba nini kinaenda kutokea. Alikiba mbona kavaa kijeshi? Sasa majibu yapo kwenye hii video ambayo ameitoa siku ya leo akiwa na Rude Boy. Inaanza ni kwamba kama wako sehemu fulani vitani hivi, mabomu yanalipuka lipuka, wako msituni, alafu yeye yuko na King Rude Boy pamoja na wenzie. Yani yeye ndio anatoa ishara bwana, twende hivi. Alikiba ameanza hivyo. Alafu upande wa pili inamuonyesha mrembo mmoja hivi yupo kitandani ametulia, ni kama yupo kwenye mawazo sana, anawaza. Alafu ndio ngoma inaanza, Alikiba anaanza kuimba. Umeona bwana? Tuachane na huku ambapo Alikiba anaonekana yupo kwenye kama sehemu amekula suti nyekundu hivi. Turudi huko kwenye story ambayo ni vitani. Yani inaonyesha huu wimbo amemwimbia mpenzi wake while yeye yuko vitani. Alafu mtoto anachukua picha yake anamwangalia Alikiba ambaye yuko vitani, ndio mpenzi wake. Anaangalia picha. Ehe, huku wakati Alikiba naye yuko vitani, katikati ya vita, mabomu yanalipuka nini, yeye naye anatoa picha ya yule mrembo ambaye yupo kitandani, anaiangalia alafu anaibusu ile picha. Yani kwamba mtoto amemsubiri sana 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 na yeye mwenyewe yuko vitani. Kwa hivyo mtoto amekaa na mawazo, yuko nyumbani hadi anachukua shati kwenye kabati ambalo ni la mpenzi wake ambaye ndio yuko vitani, anacheza cheza nalo. Ndio video inaonyesha hivyo. Lakini kitu kingine ni kwamba producer ambaye ameproduce hii ngoma kwenye upande wa video nimeona ni tofauti kidogo. Sio Mtanzania thought kitu kama hicho. Anaitwa Paul Gambiti, ndio producer wa video. Sasa sijui anapatikana wapi, labda ni huko nchini Nigeria ama ni vipi eh? Sawa. Lakini pia Rude Boy naye ni hivyo hivyo story kwa upande wake, na yeye si ni mwanajeshi ambaye mwenzake ni Alikiba, naye hivyo hivyo kwamba kuna mtoto naye anamsubiri ili kwenye kuweka muendelezo mzuri. Hapa inakuja tena sehemu ambayo nimeipenda ni kwamba Rude Boy yupo kama kawaida, tunaelewa ni mchezaji mzuri sana, yani ana uwezo mzuri sana wa kucheza. Kwa hivyo kwenye kipande chake yuko na wanajeshi, yani yuko na wenzie ambao wamevaa magwanda ya kijeshi, alafu wanacheza kwa staili za pamoja, yani staili fulani hivi za kibabe. Ni kitu kikubwa sana. Lakini pia nimeona kuna bendera hivi zimewekwa mbili, yani kuna bendera ya Tanzania, kuna bendera pia ya Nigeria. I mean, Alikiba ni Mtanzania alafu Rude Boy ni Nigeria. Kwa hivyo hapo ikawa kimewekwa kipande ambacho kinaonyesha wanacheza wanapiga saluti, kitu kikubwa sana. Yani Alikiba humu ndani ameua sana, alafu ni video ya kitofauti tofauti na zile ambazo tumezoea Alikiba akiwa anazifanya. Lakini mwisho wa yote bwana, vita imeendaenda imeendaenda, mwisho wa siku Alikiba anarudi nyumbani, anamkuta mtoto alikuwa anasuka, yani mtoto amefurahi kinoma noma, alafu alikuwa ameenda na mshikaji wake sasa Rude Boy ambaye ndo Rude Boy.
Ndo amerudi nyumbani. Alafu mwisho wa yote video inakuja kuishia hapa ambapo ni kama Alikiba ameenda kupati hivyo, ameenda baada ya kurudi sasa jeshini, wameenda zao club fulani hivyo, wameenda kupati na ndo video inakuwa yani kama inamalizikia malizikia humo. Yani bonge moja la idea. Huyu jamaa huyu Paul Gambiti huyu, watu waanze kumwangalia vizuri. Sasa sijajua kwa sababu nimeangalia hapa nimeona yeye ndiye producer, imeandikwa hivyo wa hii video. Tutafuatilia vizuri ili kuweza kumfahamu huyu Gambiti ni nani, alafu pia tutakuja kumchambua naye hapa, tuangalie baadhi ya video zake ambazo amewahi kuzifanya. Sasa hii video ya Alikiba ilikuwa imewekwa premiere almost kama masaa 2 ambayo tayari mpaka sasa hivi imeshapita, na almost kwenye hii video yake mpaka sasa hivi mimi wakati nakusimulia hii story ina almost watazamaji ama views 172,000 kwenye upande wa YouTube account yake, yani 72,000 plus hivi kama na 500 na kitu. Ndio watazamaji ambao wameweza kuitazama mpaka sasa hivi hii video ya Alikiba. Ni kitu kikubwa sana, na pengine labda tuiangalie hapa kwenye trend, ni trend namba ngapi hapa? Haijaingia trend mpaka sasa hivi, lakini watazamaji wameendelea kuongezeka na kuongezeka. Hapa tena naangalia ni kama 191,000. Kwa hivyo muda wowote tu huenda ikapanda trend alafu ikawa kwenye trend za juu, kwa sababu tayari imeshatazamwa na watu wengi sana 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 mpaka sasa hivi ambapo tunaiongelea. Lakini speaking of Alikiba, ni moja kati ya wasanii ambao wana uwezo mkubwa sana. Kwa hivyo sishangai kuona kitu kama hichi, ni kitu kikubwa sana sana. Ngoma na Rude Boy ni collaboration ambayo kiukweli inaenda kufungua pia upande wa Nigeria, na tumeona ngoma nyingi ambazo watu wanafanya collaboration na wa Nigeria zinakuwa zinasogea sana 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 sana. Wasanii wengi sasa hivi wa Tanzania wamekuwa na nguvu kubwa, kwa sababu pia kwa upande wa Nigeria kule muziki wa Bongo Flava unasikilizwa sana, unafuatiliwa sana, ndio kitu ambacho ninaweza kukufahamisha. Kwa hivyo inakuwa ni rahisi kwa Alikiba na wasanii wengine wa kutokea Tanzania kuweza kujizolea mashabiki kule, na ndio maana hata unaona wanapofika kule basi nguvu yao inakuwa ni kubwa sana. Unashangaa airport nini, watu wanawapokea, shows wanajaza. Kwa hivyo ni kitu kikubwa sana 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 sana. Wewe kama umeitazama tayari video, unaweza ukaniambia kwa jinsi ambavyo umeiona, ni video kweli ambayo Alikiba anastahili kwa ukubwa wake kuweza kutengeneza video kubwa kama hii? Lakini pia ukitathmini kwa kucalculate hapo utaniambia unadhani itakuwa imetumika gharama shilingi ngapi, kwa sababu idea kama hii ya kuja yani watu wanaenda jeshini kama vitani, mabomu yanalipuka na nini, umevaa kijeshi. Alafu pia kuhusiana na hii issue ya kuvaa kijeshi imekaaje hii? Au kuna masuala ya vibali? Inawezekana lazima Alikiba alifuatilia masuala ya vibali na nini, kuangalia kama kuna uwezekano yeye kushuti hivi, na kama ameshuti ina maana wameruhusu, asingeweza kufanya kitu kiholela, eh? Sawa, na kama haijashutiwa Bongo hivi, kwa sababu huyu jamaa Paul Gambiti inawezekana akawa sio Mtanzania, eh? Sawa, lakini pia unaweza uka drop comment yako hapo ukaniambia kuhusiana na hii collab ya Alikiba pamoja na Rude Boy imekaaje, ni perfect combo ama wamezingua? Kwa sababu ni moja kati ya ngoma ambazo sasa hivi zimekuwa ni ngoma pendwa sana, zinasikilizwa sana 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 sana. Kwa hivyo unaweza ukasema kwa upande wako umeionaje, kwa sababu kila mtu ana views zake, kila mtu ana sikio lake la kusikia jambo kwa upande wake, right? Sawa, mimi naitwa Mirado, asante sana kwa kunisikiliza na asante sana kwa kuendelea kutufuatilia kwenye kurasa zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Kama utatufollow pale itakuwa fresh. Kwenye upande wa YouTube ukasubscribe na kutana notification ili kuendelea kuhabarika zaidi kwenye habari za kiburudani. Endelea kutufuatilia sana sana sana. Chao.